E bwana, mambo vipi? Mambo ni aje mwanafamilia wa Together Online? Ni wakati mwingine tena tumekutana tuzungumze kuhusiana na hiki ambacho kinaendelea huko kwenye mitandao ya kijamii. E bwana, tuko hapa na mwanadada Vanessa Mdee. Vanessa bwana ameweza kukanusha kuhusiana na ishu nzima ya yeye kuwa na mimba kwa sababu moja kati ya video ambazo siku ya jana niweza kukuletea ni Vanessa Mdee alikuwa sehemu fulani hivi ambapo akafunua tumbo lake, alikuwa amevaa mkoti kwa juu, akafunua tumbo lake, tumbo likaonekana limejaa. So watu wakasema Vanessa Mdee ana mimba ya tatu. Vanessa Mdee kapata mimba ya tatu. Watu wakaanza kusema Rotimi anataka kumzeesha dada yetu bwana, kwamba Rotimi anataka watoto wengi, kwa sababu moja kati ya interview ambazo watu wanasema Rotimi alishawahi kuzungumza, japo mimi sikuwahi kubahatika kuiangalia hiyo interview, lakini watu wanasema kuna interview ambayo Rotimi, moja kati ya interview ambazo Rotimi alishawahi kufanya, na alisema kwamba yeye ni anataka watoto wengi, yani anataka kuwa babu wa watoto wengi. Unaona bwana. Kwa hivyo watu hawakushangaa kumuona Vanessa Mdee yupo na ujauzito wa tatu wa Rotimi. Kwa hivyo Vanessa bwana imebidi azungumze kwa sababu sasa hivi imekuwa ni kitu ambacho kinazungumziwa na ameona anazungumziwa. So Vanessa akaja akasema, jamani mimi sina ujauzito. Mimi sio mjamzito. Anasema ni kwamba nimejaa tu tumbo jamani, niko full. Just full. Anasema niko vacation na naishi kwamba niko vacation na naishi fresh. Kwa anasema lazima kitambi kijamani kiwepo kidogo. Anasema sio kila mtu jamani ni mtu wa kupenda mambo ya editing, unaona bwana. Kwa hivyo anasema yeye si mmoja kati ya watu wengi wanaopenda mambo ya editing kila watakapoposti chochote kwenye mitandao yao ya kijamii. So anasema yeye hana hayo mambo ya kuedit edit sana. So anasema yuko tu vacation na sasa hivi hafanyi tena mazoezi yale na nini. Kwa hivyo kakitambi ka uongo na kweli kamening'inia. Na anasema kwamba jamani, mwacheni, hana ujauzito. Naona bwana, hana ujauzito kama ambavyo jana watu waliweza kusema kwamba Vanessa Mdee yuko na ujauzito. Yakaja akasema kwamba nimecheka kwamba nimecheka hiyo edit baby. Hasa kwamba yani inaonyesha kabisa hafeki picha, she is natural. Kwamba bwana Vanessa Mdee si mtu wa kufeki mambo, bali ni mtu ambaye yuko very very natural. Kwa sababu kwamba uzee tu, maana na umri pia umeenda. Yakaja akasema kwamba ni wewe akakwambia, maana ulianza kusema kuwa wewe ana mimba. Sasa kwamba sasa danganya na mimba ili iweje? Kwani tangu lini mimba ikajificha jamani? Kama kasema hana mimba, mnachobisha ni nini? Huyu akaja akasema kwamba dada natuambia hana mimba ni kitambi cha kula, akawadanganya wengine, sio mimi. Bado yeye ameng'ang'ania kwamba bwana Vanessa Mdee akadanganya wengine lakini sio huyo, kwamba eti hana mimba, we subutu. Haya bwana. Mwingine pia akaja akasema kwamba anasemaje? Anasema kwamba ila kawa na kitambi. Yakaja akasema hii tumeinyaka mapema sana, ye azae tu. Hii tumeinyaka mapema sana, ye azae tu. So watu wanamwambia kwamba Vanessa hata asione haya, ye azae tu. Kwani kuwa na mimba kitu gani bwana? Ye azae tu. Ona bwana, hata asijifiche fiche sana. Mwingine pia akaja akasema hilo kweli hana mimba, kila ni kitambi tu cha uzazi jamani. Anasema kachunguzeni vizuri, kwa sababu kwamba sio cha uzazi, ila akaamua kusingizia chakula. Kwamba bwana kila sio kitambi cha uzazi, bali Vanessa Mdee kaamua tu kusingizia chakula. Huyu akaja akasema kwamba ni baby fat. Huyu akaja akasema pia kwamba Vanessa Asijifanye mjuaji, ile ni mimba bwana, kwani wengine hatujawahi kupitia. Sababu manake watu wameweza kumshambulia, wengine wanakataa, wengine wanakubali. So wengine wanadai kwamba bwana Vanessa ni muongo, ameamua kuficha, lakini siku zote ni matter of time tu. Ipo siku mambo yote atakuwa hadharani kama kweli ana ujauzito. Mwingine akaja akasema, kwani nyie jamani mnaomwambia Vanessa Mdee anazaa chapchapu, nyie mna watoto wangapi? Yakaja akasema eji go, mwache afyatue, wache afyatue. So huyu hapa anasema Vanessa Mdee umri wake hata hivyo umeenda. Kwa hivyo huyu hapa anasema wamwache tu afyatue. Huyu akaja akasema kwamba uwezo wa kulea nao, kwa hivyo ni kumwacha azae tu, kwa sababu uwezo wa kulea yuko nao. Kwa sababu kwamba kama hujasoma comment ya mtu like hapa. Yeye akaja akasema shemeji apunguze kasi kwa dada yetu jamani, kaweka emoji ya kucheka kwamba bwana Rotimi ni anapelekesha kweli kweli Vanessa Mdee, kwa sababu inakuwa sasa ni hatari hiyo. Unaona bwana, inakuwa ni hatari hiyo. Huyo akaja akasema pia kwamba anasemaje huyo? Anasema kwamba mimi ninayo kwamba mimi ninavyoona Vanessa atakuwa kama anataka kuwa kama Georgina. Atazalishwa watoto watano ndio ataolewa. Sasa nipo hapa. Naona bwana. Kwa hiyo huyu hapa anasema Vanessa Mdee atakuwa kama Georgina. Kwamba bwana atazalishwa watoto watano ndo atakapoolewa. Yakaja akasema kwamba sio kitambi kweli hicho. Jamani, akaweka emoji ya kucheka. Yakaja akasema pengine kitumbo cha uzazi hicho, akaweka emoji ya kucheka. Yakaja akasema kwamba kwani nyie jamani mnao ya ngapi?
It has just begun as she puts her hand in mine. We wanna chase the night, wanna dance to the light, pull the stars from the sky, just two hearts running wild. Never sleep, never stop. As we shout from the top, we're gonna be two hearts running wild.